Karibu ndugu mpendwa katika N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kufahamu dalili nzuri ambazo zinaashiria kwamba EX wako atarudi tena, yani kimsingi mtarudiana na kuendeleza maisha ya mahusiano kwa pamoja. Kwa hiyo dalili hizi ukiweza kuziona, basi tambua ya kwamba EX wako huyu atarudi tena ama mtarejeana. Ni kwamba bado anakufuatilia katika mitandao ya kijamii, pengine ukiweka posti mpya ama pengine ukifanya kitu cha tofauti katika mitandao yako ya kijamii, ni mtu ambaye bado anaendelea kufuatilia ama bado anaendelea kuangalia kile kitu ambacho unaposti kinahusiana na nini. Wakati mwingine anaweza akawa ana comment, wakati mwingine anaweza akawa ana like, anaonyesha kwamba kama vile hamjaachana kwa ubaya wowote. Ina maana anakuwa anaonyesha kwamba bado anahamasika na kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili nzuri kubwa kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa mkarudiana ama mkaendeleza masuala mazima ya kimahusiano kwa pamoja. Lakini pia kuachana kwenu kulikuwa ni kwa uzuri zaidi, yani mliachana vizuri, pengine kwa vichekesho, mkawa labda mnachekeshana, mnafanya vituko vya hapa na pale, lakini ndo mnaachana hivyo. Ama wakati mwingine mlikuwa mmeachana kwa mapenzi. Ni kwamba ndio mama nimekubali mimi na wewe tuishie hapa, ama ndio baba mimi na wewe tuishie hapa, lakini baada ya hapo pengine mkaweza labda kulala kwa pamoja, ama licha ya hivyo mkakumbatiana vizuri kabisa katika swala zima la kuagana, ama mkaagana kwa mapenzi na kuashiria ya kwamba bado hamchukiani, bado kuna uwezekano wa mahusiano hayo kuendelea. Lakini pia pengine mmesaidiana katika jambo fulani, labda baada ya kuachana pengine kuna issue ambayo EX wako imemtokea ama EX wako kakwama sehemu, ni kwamba bado unakuta pengine wewe umemsaidia ama yeye amekusaidia katika kitu ambacho kimekukuta ama jambo ambalo limekusibu. Hii ni moja ya ishara kubwa kwamba mtarudiana katika hali hii ya kuachana kwenu. Lakini katika kuachana kwenu pia ni kwamba kumekuwa ni kwa hamasa pasipo kuwepo na fujo, ya kwamba mmeachana vizuri, kila mmoja alikuwa anahitaji nafasi yake peke yake, ama kila mmoja alikuwa anahitaji kuweza kupata muda wa kuwa peke yake yeye kama yeye. Ni kwamba hapa sasa ni kwamba kunakuwa na mazingira ya kwamba kila mtu anakwenda kujijenga ama kujiimarisha katika jambo fulani. Kwa hiyo mmepeana tu nafasi, haimaanishi ya kwamba mmeachana kihivyo. Kwa hiyo unakuta kuachana kwenu kulikuwa kuna hamasa. Yaani hizi ni dalili ambazo zinakuwa zinaashiria kwamba mmeachana kwa uzuri zaidi, lakini mmeachana kwa kutakiana mema zaidi ama mafanikio ama kushauriana. Mara nyingi watu ambao wanaachana ile serious ama haiji kutokea tena mkaja kurudiana, basi kuna kuaga na fujo nyingi, shari ama vitu vya hapa na pale ambavyo vitaashiria kwamba uhusiano lenu limeisha kufa, haliwezekani tena kuweza kujengeka. Kwa hiyo unakuta pengine kuachana kwenu kulikuwepo ni kuzuri sana, yani kulikuwa kuna uzuri wa hali ya juu, kila mmoja alikuwa pengine na furaha, ama mmeachana kwa kuweza kupeana labda ushauri na vitu kama hivyo. Hii inaashiria kwamba nyie mmepeana nafasi tu, kuna muda mnaweza mkarudiana, ingawa kwa mazingira inaonyesha mmeachana, lakini mnakuwa mmepeana nafasi. Lakini pia wakati huo wa kuachana ni kwamba mpenzi wako tayari alikuwa ana penzi jipya. Yaani mmeachana wakati ambapo mpenzi wako ana penzi jipya pengine nje. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba mpenzi wako ameogopa kupitia kipindi kigumu cha maumivu, lakini pia anaogopa kuanza maisha mapya ambayo yanaweza yakawa ni ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo anatafuta penzi la kujishikiza ili angalau liweze kumpunguzia kiwango cha maumivu ama kiwango cha huzuni ambayo anaweza akawa nayo. Tunasema hili ni penzi ambalo linakuwa ni la kujishikiza, nalo linakuwa ni la muda. Kwa hiyo baada ya hapo atakapoona kwamba huyu mtu pengine yuko naye kuna vitu hafanyi kama ulivyokuwa unafanya wewe, ama kuna vitu ambavyo kimsingi wewe ulionekana uko vizuri zaidi kumliko yeye, basi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa EX wako huyu akaweza kurudi kwako, kwa sababu ameenda sehemu kwa kujishikiza kwa muda, kwa kuogopa pengine kuumia ama maumivu ambayo kimsingi yanaweza yakamsumbua, ama kwa kuogopa kuanza maisha yake yeye mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo atakuwepo kujishikiza kwa mtu kwa muda, ni ana lengo asiweze kuumia, lakini haimaanishi kwamba anaweza akapona mazima maumivu. Bado ataumia pindi ambapo ikitokea penzi hili la muda likaishia njiani ama likavunjika. Kwa hiyo anaweza akakutafuta tena ama akarudi kwako, kwa sababu amehamia katika penzi hilo ni kwa sababu ya kuachana na wewe, ni kwamba amekubali ya kwamba alikuwa katika uhusiano ambalo ni zuri zaidi, lakini kwa sababu fulani fulani ameamua kutafuta hili la kujishikiza ili apate huo ujasiri wa kuweza kuachana na wewe. Kwa hiyo kuna ulakini mkubwa hapa wa kuweza kurudiana, lakini pia bado anapendelea kuwa single ama yeye mwenyewe. Unakuta labda pengine baada ya kuachana kwenu labda imepita labda miezi mitatu minne ama miezi kadhaa, ni kwamba bado huyu ex wako unamkuta yuko single vile vile, bado anaendelea kupambana yeye kama yeye katika maisha yake, ama ameamua kuchagua kutokuingia katika mahusiano. Hapa kuna ishara kubwa na dalili kubwa ya kwamba huyu ex wako mnaweza mkarudiana naye. Ni kwamba amekubali ya kwamba hawezi kupata mtu kama wewe, ama tunasema hawezi kupata uhusiano ambalo litakuwa zuri kama la kwenu. Ndio maana ameamua aweze kukaa single, ama tunasema amekubali kuweza kukaa yeye mwenyewe kwanza. Nia na lengo ni kwamba anasubiria, ama tunasema kwa kipindi chote hicho anakuwa anangojea fursa nyingine ambayo kimsingi kama ex ataweza kuja, basi muendeleze mahusiano ama mahusiano haya yaweze kuendelea. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba hajarudisha vile vitu ambavyo kimsingi pengine ulimpatia ama mlivitafuta kwa pamoja. Mara nyingi mtu ambaye anakuwa amedhamiria kuweza kuachana na wewe ni kwamba vile vitu ambavyo vitakuwa vinamkumbusha yale matukio mazito ya kimapenzi, ama tunasema vile vitu ambavyo vitakuwa na mguso wa kimapenzi ama vyenye kumkumbushia penzi la nyuma, atakuwa tayari kuweza kuvirudisha. Pengine ulimnunulia t-shirt ama ulimnunulia nguo ama ulimnunulia kifaa chochote ambacho akawa anatumia, ama ni viatu ama ni nini, ama labda umeshaimnunulia labda vyombo na vitu kama hivyo, basi asipovirudisha hivi vitu ama asipoonyesha kuweza kuvirejesha kwako, tambua kwamba kuna uwezekano mkubwa hivi vitu vikawa ni sababu ya kumkumbusha penzi lenu lilivyokuwa, na kisha akaweza kukutafuta kwa namna moja ama nyingine muweze kurudiana, ama hivi vitu anaweza akavitumia kama sababu ya nyie kuweza kurudiana. Kwa hiyo anaweza akachukua hivi vitu akaenda navyo akiwa ana imani kubwa kabisa utamtafuta ili uweze kumdai hivyo vitu, na pindi ambapo unamtafuta kwa ajili ya kumdai, pengine ndo wakati ambao anaweza akawa amejiandaa kuhakikisha anaitumia fursa hiyo kuweza kurudiana. Kwa hiyo ukiona kwamba umeachana na mtu alafu bado akaendelea kuvitumia vile vitu ambavyo kimsingi wewe pengine ulimnunulia ama pengine mlitafuta kwa pamoja, hapo inakuwa hamjaachana, bali hivyo vitu vinaweza vikawa ni sababu ya nyie kuendelea kuwasiliana ama kuja kuwakutanisha kwa pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuwa vinamwachia kumbukumbu. Kwa mtu ambaye amedhamiria kuachana nawe kabisa, ni kwamba hatokubali atakuwa na vitu vyako ambavyo kimsingi alivipata pindi ambapo akiwa na wewe. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba bado anakupigia simu ama anakutumia message. Hii ni moja kati ya dalili kubwa ambayo inaashiria kwamba huyu mpenzi wako kuna uwezekano mkubwa mkarudiana naye huyu ex, kwa sababu kama bado ana nguvu, ana ujasiri wa kuendelea kutuma message ama kukutafuta pengine kwa kukupigia simu, kwa namna moja ama nyingine anakuwa amekumisi sana, ama anakuwa bado anakuhitaji, bado ni mtu ambaye ameona wewe unafaa kuweza kuwa naye, ama bado wewe unafaa kuwa ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo bado anahisia na wewe, kwa hiyo atakupigia simu au kukutumia message akijidai ya kwamba anakujulia hali na nini, lakini kimsingi tu anataka maumivu yake ya moyo yaweze kutulizwa hata kwa meseji yako moja ambayo utamrudishia, ama jibu ambalo utakuwa umempa litampa yeye furaha ya kwamba kumbe bado mahusiano yako hai. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba bado anakutana na marafiki zako. Pengine kuna wale marafiki zako wa karibu sana kiasi ambacho mnajuana kwa vingi sana, lakini pia pindi ambapo uhusiano lenu lilianza, wewe ukiwa kama rafiki wa hao marafiki ambao bado ex wako anakutana nao, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anakuwa bado hajaamua kujiachia kwako, yani kutoka kwako mazima. Kwa hiyo anaweza akawatumia hawa marafiki kuongea nao ama kuwaomba kwa namna fulani ya kwamba naomba ujaribu kuongea na huyu mtu kama ikiwezekana tuweze kurudiana naye, ama anaweza akawa anajaribu kukufuatilia kupitia hawa marafiki ili aweze kujua kwamba kama ni kweli umeamua kuwa na mahusiano mengine, ama licha ya hivyo kama ni kweli umeamua kuwa na mtindo mwingine wa maisha, ili yeye aweze kupata taarifa hizo kupitia hawa marafiki ambao kimsingi bado ataendelea kuwa nao. Kwa hiyo unakuta marafiki zako bado anaendelea kuroli nao ama bado anaendelea kukutana nao. Hii ni dalili kubwa ya kwamba ex wako huyu anaweza akarudi tena, kwa sababu Pindi ambapo mnakuwa mmeachana kweli kweli, ama pindi ambapo mwenzako anakuwa amekubali kuendelea na maisha yake mengine ya mahusiano mapya, basi atahakikisha hata ule ukaribu na marafiki zako anaukatisha kabisa, lakini pia atakuwa hajihusishi kabisa na mazingira ambayo yatakuwa yanamkumbusha kuhusiana na wewe. Kwa hiyo unakuta hawa marafiki pengine wakati mwingine wanakuulizia wewe, ama pengine wakati mwingine wanapiga stori ambazo kimsingi zinaweza zikawa zinahusiana na mahusiano yenu jinsi yalivyokuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu ex wako bado kuna uwezekano mkubwa wa kurudiana kama bado yuko na marafiki zako. Lakini pia pindi ambapo ukipiga simu ama pindi ambapo ukituma message anajibu kwa haraka ama anapokea kwa haraka, hii ni moja ya dalili kubwa ambayo inaashiria wewe na ex wako mnaweza mkarudiana. Lakini pia bado anaenda ama kutembelea yale maeneo ambayo kimsingi mlikuwa mnapoteza muda kwa pamoja, pengine kama ni kula ama pengine kama ni kwenda kupati ama kucheza na vitu kama hivyo. Basi unakuta mazingira hayo anapenda kwenda kutembelea mara kwa mara, ama tunasema bado hayo mazingira anayatembelea, na hayo mazingira yanakuwa yakimkumbusha kitu kuhusiana na uhusiano wenu jinsi ambavyo lilikuwa. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili kubwa ya kwamba bado hajakubali kuweza kuachana na wewe, mnaweza mkarudiana tena. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba bado anakusema vizuri kwa watu wengine. Ni mtu ambaye kimsingi anazidi kukusifia kwa watu wengine baada ya nyie kuweza kuachana. Bado kuna sifa nzuri anatangaza kuhusiana na wewe ya kwamba wewe pengine ni mtu mzuri, ama akawa anaficha, wakati mwingine anakusifia alafu akawa anasema kwamba tumeamua tu kutengana kwa muda, lakini sisi hatuwezi kuachana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta bado anakusifia ama anakusema vizuri kwa watu wengine. Hii ni moja ya dalili kubwa ya kwamba ex wako mnaweza mkarudiana. Lakini pia hajabadili vile vitu ambavyo vinakuhusu. Mfano kama labda aliondoka kwenye simu yake, labda kuna nyimbo ambazo kimsingi kwa pamoja mlikuwa mnasikiliza, ama kuna picha ambazo kimsingi mlipiga kwa pamoja. Ni kwamba hivi vitu unakuta pengine amevihifadhi bado, ama bado hajabadili, ama bado hajavifuta. Hii ni moja ishara kubwa ya kwamba ex wako mnaweza mkarudiana naye, kwa sababu bado anakukubali ya kwamba wewe ni the best, ama wewe ni mtu bora ambaye kukusahau ni ngumu. Kwa hiyo bado anaendelea kukufuatilia kwa njia hiyo. Kihisia ni kwamba atakuwa anasikiliza zile nyimbo ambazo kimsingi mlikuwa mnasikiliza kwa pamoja, ama kuangalia picha zako wakati mwingine. Dalili nyingine ni kwamba wewe na ex wako bado mna mahusiano ya mbali, yani kimsingi bado mnaendelea kuchat, ama bado mnaendelea kujuliana hali, ama bado kila mmoja ndio yuko upande wake, lakini bado mnafuatiliana kwa namna moja ama nyingine. Hii ni moja ya ishara kabisa kwamba mna uwezekano mkubwa mkarudiana. Lakini pia hana furaha toka muachane. Baada ya kuachana kwenu ni kwamba amekuwa ni mtu asiyekuwa na furaha na wala hahamasiki na mazingira mengine yote, wala hafurahii sana kihivyo kama jinsi ambavyo mlikuwa pamoja. Ukishaona dalili kama hii ni kwamba ex wako mnaweza mkarudiana naye. Ni kwamba amekubali hawezi kupata uhusiano ambalo linaweza likafanania na lilivyokuwa la kwenu. Ndio maana ni kitu ambacho kimemkosesha furaha katika maisha yake. Lakini kama angekuwa ni kweli anadhamiria kuachana na wewe, lakini pia hakutaki, basi ni kwamba angekuwa na furaha zaidi, kwa sababu ameshapata uhuru, ana uwezo wa kufanya chochote, achagua mazingira ya aina yoyote yale. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mmeachana katika kipindi ambacho jambo ndio limetokea, yani jambo limetokea hapo hapo, basi hapo hapo mkaweza kuachana. Hapo mnakuwa hamjaachana, bali mmepeana nafasi ya kwamba kila mmoja aweze kutafakari na ajue nini ambacho amekosea. Ni kwamba baada ya kugundulika hichi kitu ya kwamba kinaweza kikatatulika ama kinaweza kikapatiwa majibu, kuna uwezekano mkubwa sana wenyewe kuweza kurudiana, kwa sababu mmeachana, dhamira yenu ilikuwa sio kuachana hivi kikawaida ya kwamba kila mmoja aendelee na maisha yake, bali mmetumia chansi ya tatizo ambalo limejitokeza kwa mara moja, hapo hapo mkasema muachane. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mkaweza kurudiana pamoja wewe na ex wako, kwa sababu mmeachana katika kitu ambacho kimetokea hapo hapo, yani muda huo huo, na wala sio tatizo la muda mrefu ama ni kitu ambacho pengine kimekuwa kikiendelea ama endelevu katika maisha yenu ya kimahusiano. Lakini bado wewe na ex wako kila mmoja anakubali ya kwamba penzi lenu lilikuwa ni special ama lilikuwa ni penzi la kitofauti sana, lilikuwa ni kubwa. Hii ni moja dalili kubwa ya kwamba mnaweza mkarudiana wewe na ex wako. Unakuta ex wako anasema kwamba Da, uhusiano letu lilikuwa vizuri zaidi, ama na yeye kila mmoja anasifu uhusiano lenu lilikuwepo very special, ama lilikuwa lina utofauti mkubwa. Hii ni moja ya dalili kubwa kwamba mnaweza mkarudiana, kwa sababu kama kila mmoja anakubali ya kwamba mwenzie alikuwa yuko vizuri kwa upande wake, basi hapo kuachana mtakuwa mmepeana tu muda, lakini kuna uwezekano mkubwa mkarudiana, kwa sababu kila mmoja anakubali ya kwamba mwenzake yuko vizuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unakuta bado anakufuatilia kwa marafiki zako wa karibu, anaweza akawa pengine anaongea nao ya kwamba huyo mtu anaendeleaje, ama licha hivyo anaweza akawa anasema kwamba naombeni mumtazame huyo mtu asije akawa na mtu mwingine na nini, au akiwa na mtu mwingine mniambie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa anajaribu kukusanya taarifa ambazo zinahusiana na wewe, ama wakati mwingine anaweza akawa anakuulizia ulizia kwamba unaendeleaje, umepiga hatua gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na drama ambazo kimsingi zinaendelea za kuashiria kukufuatilia. Hapo mnakuwa mjaachana, bali mmepeana muda huyu ex wako, basi kuna uwezekano mkubwa mkarudiana kwa dalili kama hii. Lakini pia bado anakupenda ama tunasema ana hisia kubwa na wewe. Pindi ambapo pengine mkionana ama mkikutana, ni kwamba mna uwezo wa kusogeleana ama mna uwezo wa kukaa pamoja mkaongea na vitu kama hivyo, tena kwa hamasa ile ile, ama kwa kuashiria kwamba bado kuna mapenzi hapo. Hii ni moja dalili kubwa kwamba wewe na ex wako mnaweza mkarudiana. Lakini pia anakuja kwako kwa kujiamini, tena kwa upole zaidi. Yaani yeye kuja kwako haoni kama ni kitu cha ajabu sana, hata kama mmeachana au hata kama imetokea mmevurugana alafu mkatemana, basi yeye kuja kwako haoni ni kitu ambacho kinaweza kikampa aibu sana ama kikamuogopesha. Hii ni moja ya dalili kubwa kwamba kuna uwezekano mkubwa mkarudiana ama mkawa tena pamoja katika swala zima la mahusiano, kwa sababu bado anaamini wewe ni wa kwake, hivyo atakuja kwako pasipo kuogopa chochote, ya kwamba anaweza akakutana labda na mtu mwingine na vitu kama hivyo, anakuwa haogopi hilo wala hilo halimshitui wala halimwazishi. Kwa hiyo unakuta anajiamini, ataingia ndani kama kawaida, lakini pia atafanya chochote kile kama kawaida. Lakini pia unakuta kuna muda ex wako anahitaji muweze kuonana, pengine inaweza ikawa muonane, muongee kuhusiana na vitu fulani, ama matembezi, ama akawa anatafuta sababu ambayo kimsingi inaweza ikawakutanisha nyie muweze kuongea kwa pamoja. Hii ni dalili ya kwamba wewe pamoja na ex wako mnaweza mkarudiana na mkaendeleza swala zima la mahusiano. Lakini pia kitu ambacho kiliwafanya nyie mkatengana mnakijua, ama tunasema kila mmoja anajua kwamba hichi kitu kinaweza kikatatulika, lakini kwa sababu tu kila mmoja alikuwa anahitaji nafasi, labda mkaamua kutengana na vitu kama hivyo. Kuna ishara kubwa ya kuweza kurudiana, kwa sababu hicho kitu sio chenye nguvu kubwa sana, ama sio sababu kubwa, ya nyie kuweza kutengana. Kwa hiyo unakuta ni jambo dogo ambalo kimsingi linaweza likatatulika na likaisha na maisha yakaendelea, lakini kwa sababu tu kila mmoja amehitaji nafasi, kwa hiyo unakuta ex wako mliachana naye, ama wakati mwingine anaweza akawa na uhuru wa kukutafuta kwa ajili ya kuweza kuongelea hilo swala ambalo kimsingi liliweza kutokea. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba bado hajablock namba yako. Ni kwamba wakati mwingine pengine anaweza aka block alafu aka unblock. Kwa hiyo unakuta ni mchezo ambao unakuwa unaendelea, anakublock, kuna muda inafikia hatua anaku-unblock. Hii ni moja ya dalili kubwa ya kwamba mnaweza mkarudiana, pengine kila mtu amemkumbuka mwenzie, ndio maana kuna kitu kama hichi ambacho kinaendelea, ama ex wako kakukumbuka sana, ndio maana ameamua kuku unblock katika mitandao yako labda ya kijamii ama katika simu yake. Ni ana lengo, anahitaji kuweza kujua zaidi ya kwamba unaendeleaje ama ni hatua zipi ambazo kimsingi unaendelea nazo katika maisha yako binafsi ambayo umeamua kuyachagua baada ya kuachana naye. Kwa hiyo unakuta anaku unblock, ni ana lengo, anahitaji apate walau hata nafasi ya kuongea na wewe, ama itokee umpigie simu kwa bahati mbaya ama umtumie message kwa bahati mbaya, kisha maongezi yaweze kuendelea ama muendeleze na maongezi. Lakini pia ex wako bado anafunguka kuhusiana na mipango ama malengo aliyonayo dhidi yake pamoja na wewe. Kwa hiyo unakuta anaongelea kuhusiana na maisha yajayo kuhusu wewe pamoja na yeye, hata kama mmeachana. Kwa hiyo anapokutana na wewe anaanza kuongelea yale malengo ama mipango ambayo kimsingi alikuwepo nayo pamoja na wewe. Kuna ishara kubwa hapa mnaweza mkarudiana, na kama kila mmoja akiwa tayari, basi hayo mahusiano yanaweza yakaendelea na yanaweza yakawa vizuri zaidi.
Lakini pia ex wako bado anakuambia vitu vikubwa ambavyo kimsingi anaweza akafanya pamoja na wewe. Inaweza ikawa ni hatua fulani kubwa sana za kimafanikio ama mambo ambayo kimsingi yanaashiria anatafuta mvuto fulani kwako. Kwa hiyo unakuta huyu ex wako anakuambia, yani wewe ungekuwa na mimi ama wewe ukiwa na mimi kuna 1 2 3 kitakuwa sawa, ama kuna vitu fulani vitakwenda sawa, na hapo bado mmeachana, yani mmeachana lakini bado unakuta anakuambia vitu kama hivi. Hii ni dalili kubwa kwamba mnaweza mkarudiana na ex wako, ama kuna sehemu ikitokea mmekutana ama ikitokea mmekuwa kwa pamoja katika mazingira fulani, kuna uwezekano mkubwa sana mkarejeana ama tunasema mkaendeleza mahusiano. Lakini pia anahudhuria matukio ambayo kimsingi na wewe unashiriki. Yani kimsingi kama wewe kuna tukio ambalo upo na huyu ex wako naye anakuwa katika mazingira hayo hayo kuhudhuria tukio hilo hilo moja. Anajua ya kwamba unakuja hapo, lakini na yeye pia anakuja hapo hapo. Nia na lengo ni kwamba muweze kukutana. Kwa hiyo anakuwa ameshapanga kwamba huyu mtu sawa, tuliweza kuachana naye, lakini tutakutana katika mazingira haya ama katika sehemu fulani. Kwa hiyo moja kwa moja nia na lengo la kuweza kukutana naye katika tukio hilo ama kuhudhuria tukio hilo kwa pamoja ni kwamba anakuwa anaitafuta nafasi ama chansi ambayo kimsingi wewe pamoja na yeye kama mkikutana, kama mnaweza mkaongea kuhusiana na mambo ambayo pengine yalitokea yakaisha na vitu kama hivyo, muweze kuendelea na mahusiano. Kwa hiyo unakuta anatafuta nafasi ndogo ndogo, hasa zaidi zile sehemu ambazo kimsingi anajua kwamba wewe utaenda, basi na yeye anakuwa pale ili muweze kukutana kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia tukio hilo likawaunganisha mkaweza kurudiana tena. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba wazazi wake unakuta wanakupigia simu ama wanakujulisha jinsi ambavyo wanajisikia baada ya nyinyi kuweza kuachana. Ni kwamba wanakuwa pengine wanakubali ya kwamba katika mahusiano ambayo yalikuwa ni mazuri kwa mwenetu, labda wewe ulikuwa uko vizuri pamoja na huyo ex wako, ama labda kuna vitu fulani ambavyo kimsingi kwako waliviona ni vya tofauti kuliko na watu wengine ambao kimsingi huyu ex wako ameenda kuwatambulisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wazazi wake pengine wanaweza wakawa wanakupigia simu ama wanakutumia ujumbe kuweza kukubali kile kitu ambacho kilikuwepo hapo awali. Hii ni moja ya dalili kubwa kabisa ya kwamba kuna uwezekano mkubwa nyinyi mkaweza kurudiana, kwa sababu wazazi hapo wanajaribu kuweza kutengeneza ama kusuluhisha kiaina, ili kama ikitokea mkaendeleza maongezi ama mkapata nafasi ya kukutana pamoja mkamaliza tofauti zenu, basi maisha ya kimahusiano yanaweza yakaendelea. Lakini pia anatumia njia tofauti, nia na lengo usiweze kumsahau. Njia hizo zinaweza zikawa kukutana mara kwa mara, ama licha ya hivyo inaweza ikawa kukutumia ujumbe katika zile siku maalum ambazo zinakuwa tunasema ni special day, mfano kama vile za sikukuu ama tunasema zile siku maalum, unakuta anakutumia ujumbe kama vile anakutakia siku njema ama anakutakia kuwa na hiyo siku njema ama kuwa na wakati mzuri katika jambo jipya ambalo linakwenda kutokea hapo baadaye. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivi anajitahidi sana kuhakikisha anakuonyesha kwamba ndio anaishi maisha yake, lakini kimsingi bado anakukumbuka katika hizi siku maalum, ama tunasema anakuwa anakutumia jumbe katika hizo siku maalum. Hii ni moja ya dalili ya kwamba huyu ex wako kuna uwezekano mkubwa sana akaweza kurudiana naye, kwa sababu kama bado anakumbuka zile siku maalum, mfano kama labda ni Christmas, mwaka mpya, ama tunasema ni sikukuu, labda Pasaka na vitu kama hivyo, unakuta anakutumia message ya kwamba nakutakia Pasaka njema, na anavyokutakia labda hiyo Pasaka njema inakuwa labda ni katika mazingira ambayo haonyeshi ya kwamba kama kuna mahusiano, ila anaonyesha tu ya kwamba wewe ni kama binadamu wengine tu. Kwa hiyo anakutakia hiyo Pasaka njema ili maisha mengine yaendelee. Anakuambia sina uadui na wewe na vitu kama hivyo. Kuna uwezekano mkubwa wa nyie kuweza kurudiana katika mazingira ya namna hii. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba anadanganya, hataki kuweza kukuona, lakini pindi ambapo mnakutana naye anakuwa mpole. Pengine anaweza akawa anasema yani huyu mimi sitaki kumuona kabisa ama sitaki kukuona kabisa, akawa anakuambia hivyo kwenye simu. Lakini baada ya kukutana naye akawa ni mtu mpole ama akaonyesha kunywea na kuwa mpole katika mazingira fulani fulani. Kwa hiyo ni kwamba pale anakuwa tu anadanganya, anaonyesha kwamba yeye tayari naye ana msimamo wake mwingine, lakini kimsingi bado hajaamua kumove on ama bado hajaamua kuchagua njia nyingine. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mkaweza kurejeana kwa pamoja na mkaendeleza mahusiano. Kwa hiyo ukiona kwamba anakuambia kwenye simu labda sitaki hata kukuona, ama anawaambia watu sitaki hata kumuona huyo, lakini kimsingi mkikutana naye bado unakuta anakuwa mpole ama haonyeshi vile vituko ambavyo kimsingi alikuwa anaviongea akiwa mbali ama akiwa anawaambia watu wengine, havionyeshi hadharani mbele yako, kuna uwezekano mkubwa mkaweza kurudiana. Hiyo inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho anakuwa anajitengenezea mazingira ya kuonyesha kwamba ameamua kuchagua maisha yake mengine, lakini kimsingi bado yupo kwako kiaina aina. Lakini pia akipatwa na changamoto ama kama kuna kitu kikimsibu huyu ex wako, anakutaarifu wewe ama anakuambia. Na moja ya dalili kubwa ni kama hii ya kwamba mnaweza mkarudiana pindi ambapo ikatokea nafasi. Kwa hiyo unakuta anatumia njia hii ama tunasema anatumia jambo kama tatizo ambalo limetokea kwa ajili ya kupata ujasiri wa kutafuta wewe, kukuambia kwamba umsaidie katika jambo fulani ama kukushirikisha katika kitu ambacho anapitia, akiamini wewe unaweza ukashirikiana naye katika hali ya kutatua mazingira fulani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa nyie kuweza kurudiana pamoja na ex wako pindi ambapo unaona ex anakutafuta, pindi ambapo matatizo yanamsibu, ina maana bado anakujali katika mazingira ya namna fulani, bado anatambua wewe ni mtu wake wa karibu, unaweza ukamsaidia katika vitu tofauti ambavyo kimsingi anapitia. Lakini pia pindi ambapo umekutana naye anakuwa akikumbushia mambo ya nyuma, jinsi ambavyo ilikuwa. Wakati mwingine inaweza ikawa pengine ni kwenye simu ama labda ni mitandao ya kijamii, akawa anakumbushia namna ambavyo mlikuwa mnaishi, ama akawa anakumbushia vile vitu ambavyo kimsingi mlishawahi pitia hapo nyuma, ama akawa anajaribu kuonyesha kuna vitu ambavyo anavikumbuka mlifanya kwa pamoja. Hii ni moja ya ishara kubwa na dalili kubwa kwamba kuna uwezekano mkubwa mkaweza kurudiana kama kila mmoja akiwa tayari kuweza kukaa na mwenzie na kuongea na mwenzie mkamaliza tofauti. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba pindi ambapo mkikutana naye unakuta anakutazama, bado anapata ujasiri wa kukuangalia, ama inaweza ikawa kukusogelea, ama inaweza ikawa ni kupay attention ya macho yake kwako. Yani tunasema macho yake yanakuwa kwako kwa muda mrefu, anakuwa kama vile anakutathmini kwa muda mrefu. Ni kwamba kuna kila dalili na ishara kubwa huyu ex wako mnaweza mkarudiana naye, kwa sababu mtu ambaye kimsingi kama mliachana kwa nia na lengo la kutengana kabisa kabisa na isije kutokea mkarudiana, hatakuwa na utayari wa kuweza kukuona ama kukutia katika macho yake. Lakini ukiona bado ana ujasiri wa kukuangalia, kuweza kusogelea, kuna dalili kubwa hapa ya kwamba mnaweza mkarudiana pindi ambapo mambo mkikubali yaweze kuisha, ama mambo hayo ambayo yalitokea mkiyaongea mkayamaliza, basi mambo yanaweza yakaendelea kama kawaida. Lakini pia dalili nyingine ipo katika lugha ya mwili. Utaangalia lugha ya mwili ambayo anaitumia mwenza wako, mfano kama vile aina fulani ya mikao, inaweza ikawa ya mitego, ama bado yuko tayari kuweza kukaa na mwili wa utupu mbele yako, yani hajali, yani kimsingi anaweka ile imani ya kwamba wewe bado unamfahamu, ama tunasema wewe bado unamjua katika mwili wake, kwa hiyo hakuna kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo pindi ambapo pengine ukiwa naye sehemu fulani, labda mpo wawili, lugha yake ya mwili bado akawa ana uwezo wa kuvua nguo zake mbele yako, ama tunasema akawa na uwezo wa kukaa mikao fulani ambayo kimsingi inatakiwa waweze kukaa watu ambao wanakuwa na mahusiano, ama tunasema watu ambao wanapendana kiujumla. Kwa hiyo unakuta huyu ex wako bado ana uwezo wa kufanya hivyo. Hii ni dalili kubwa kwamba huyu ex wako mnaweza mkarudiana naye, ama tunasema mkimaliza tu zile tofauti zenu, kuna chance kubwa ya kurudiana naye, kwa sababu kama anapata ujasiri wa kuweza kuvua labda nguo mbele yako, ama labda kwa sababu mpo sehemu fulani, labda wawili mmekutana hivyo, akawa anaweka pozi fulani ambazo kimsingi umeshazoea labda kumuona nazo pindi ambapo labda ulikuwa unaishi naye na vitu kama hivyo. Hii ni dalili kubwa ya kwamba mnaweza mkarudiana naye. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni lugha ya mwili, utaweza kuitambua hapo. Lakini pia ex wako bado ana ujasiri wa kukugusa. Hatukatai ya kwamba wakati mwingine mnaweza mkawa mmeachana ndio, lakini mkikutana katika swala zima la salamu mkawa mnashikana mikono na vitu kama hivyo, lakini unakuta kushikana huku kunakuwa kwa tofauti kidogo. Huyu ex wako pengine labda unaongea naye, ama pengine labda uko katika mazingira fulani Bado ana ujasiri wa kuweza kushika mwili wako. Ni kwamba kama angekuwa tayari yuko na mahusiano mengine ama yuko tayari na mtu mwingine, hasa kwa upande wa mwanamke, ni ngumu sana kuweza kukubali kuweza kukushika mwili wako ama kukusogelea. Ni ngumu sana, hawanaga ujasiri huo, kwa sababu anakuwa anaona ya kwamba anakosea, anajikosea heshima, lakini pia anakosea ule upande ambao kimsingi ana mahusiano nao, ama tayari labda kama ameshapata mtu. Kwa hiyo anakuwa anajitahidi sana kuweza kujizuia ama atajitahidi sana kujiweka mbali na wewe, ila ukiona bado ana ujasiri wa kuweza kukushika katika mwili ama kukusogelea, hii ni moja ya dalili kubwa kwamba ikitokea mkimaliza hizo changamoto ambazo zilikuwepo, mnaweza mkarudiana na maisha ya mahusiano yakaendelea. Kwa hiyo hizo ni triki tu ambazo zinakuwa zipo hapo, ukiweza kuzibaini mambo yanaweza yakafanya kazi kama kawaida. Dalili nyingine ni kwamba ex wako anakuwa anajaribu kukufanya uwe na wivu, pengine inaweza ikawa anajipitisha mbele makusudi na uhusiano lake jipya ambalo pengine amelipata, ama licha hivyo akawa anajaribu kuweza kukuonyesha mazingira fulani kama na yeye amesha move on. Anajaribu kupima ya kwamba kama bado una hisia naye ama kama bado unamjalijali kwa namna fulani hivi. Kwa hiyo anaweza akawa anafanya vitu ambavyo kimsingi vikakufanya wewe uingikwe na wivu. Inaweza ikawa ni mitego fulani, ama inaweza ikawa wakati mwingine akawa tu amechukua mtu fulani akawa anapita naye ili angalie wewe utareact vipi, ama wewe utachukua jukumu lipi la kuweza kumuonyeshea yeye kwamba kweli wewe uko serious ama umeshaamua kumove on. Kwa hiyo atajaribu kucheza mchezo ambao kimsingi unaweza ukakufanya wewe uwe na wivu, ama anakujaribu kucheza huo mchezo ili kuangalia kama bado unampenda ama bado una wivu naye. Kwa hiyo huyu ex wako ukishaona anafanya vitu kama hivi, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa ukitumia fursa hiyo kuweza kuongea naye, mtarudiana na maisha ya kimahusiano yataendelea. Lakini pia dalili ya mwisho ambayo tutaweza kuiongelea hapa ni kwamba ex wako bado anatuma posti katika mitandao yake ya kijamii ambazo zinakulenga wewe. Inaweza ikawa ni posti za kuonyesha kuumia, ama licha hivyo za kuonyesha kwamba mahusiano yaliyopita yalikuwa ni mahusiano ambayo kimsingi yalikuwa ni mazuri, lakini yalimuumiza sana. Yaani kimsingi hizo posti unakuwa unajua kwamba zinakulenga wewe direct. Anakuwa anafanya hivyo nia na lengo ni kutengeneza attention, ama tunasema anajaribu kukuweka wewe uwe makini kwa upande wake, umfikiria kwamba mbona anaumia kiasi hichi, ama mbona kuna vitu sielewelewi vinaenda hivi na hivi, kwa nini asitumie muda wake kufanya mambo mengine na vitu kama hivyo, lakini bado ananifikiria. Kwa hiyo anatengeneza mazingira namna hiyo, nia na lengo uweze kumfikiria kwa njia ya pili, ama tunasema uweze kujiongeza kama unaweza ukamtafuta mkamaliza tofauti hizo, kisha mahusiano yenu yakaendelea. Kwa hiyo anajaribu kuposti ndio posti za kuumia, ama anaposti katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana labda na wewe, mahusiano ya nyuma yalivyokuwa, ama wakati mwingine anaweza akawa anaposti picha ambazo zina nia na lengo la kukuumiza ama kukufanya umkumbuke. Nia na lengo ni kwamba apate ile attention kutoka kwako, ama uweze kumfikiria kwa mara ya pili, na pindi ambapo utajaribu kuwasiliana naye ama pindi ambapo utamtafuta, kuna uwezekano mkubwa sana wa nyie kuweza kurudiana na mahusiano yakaendelea kama kawaida, kwa sababu anaonyesha hivyo ni kwamba yuko single bado. Anatengeneza mazingira ya kwamba bado yuko single, hata kama kweli ana mtu, anatengeneza tu mazingira ya kwamba bado yuko single, anaumizwa na mahusiano na vitu kama hivyo, ili wewe kama unaweza ukawa sehemu ya kuweza kumrejesha, basi utumie hiyo chance, ama tunasema ndio fursa unaweza ukaitumia hiyo kuweza kurudiana na ex wako. Mimi niseme asante sana, sina la ziada, na hii ilikuwa ni N&M Ndoa na Mahusiano. Kikubwa binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kukutana katika segment nyingine ambayo itakuwa nzuri ya ndoa na mahusiano. Na hii ni DMendTV, sina la ziada. Chao.